Amempa ako kamoja. Halafu wako kamoja tena Mungu anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, nitolee mwanao Isaka sadaka. Maana Ibrahimu angeanza sasa Mungu, naomba nikuulize swali. Si wewe Mungu ndio ulisema kwamba niangalie nyota za angani na mchanga wa baharini? Kwamba hao utakuwa ndio uzao wangu? Sasa Mungu, mimi nikikupa huyu mtoto, Mungu vipi bwana? Mimi huwa natafakari, napenda sana kutafakari. Yaani mimi kila ninachokiona, kila ninalolisoma, kila ninachokiona nakitafakari sana. Dunia, maisha ni utaratibu. Utaki usitaki. Yaani kama ni udikteta, basi tuseme ameanza nao Mungu. Na sio udikteta, huo ni mfumo tu. Kwa sababu kama ni udikteta, basi we mwenyewe mzazi ni dikteta. Kwa nini unataka mtoto afanye unachokitaka wewe? Mtoto si afanye anachokitaka, aishi anavyotaka, alale anavyotaka, amke anavyotaka, aende anakotaka. Anaamka tu asubuhi, baba mimi nimewaza, nimefikiria, naona mimi sitaki shule. Si afanye anachokitaka, si tunataka demokrasia. Yaani mimi nawaza jamani. Tuwe tunawaza mambo, tunatafakari kwa kina. Sio tunakurupuka tu. Mtoto alale amke asubuhi. Sasa baba we mbona dikteta sana baba? Kwa nini kila siku natulisha ugali ugali, tunataka baga? Baba mwenyewe baga hajawahi kuiona, isikiaga kwenye TV. Si demokrasia. Lakini unaamka asubuhi, chai na maandazi. Unataka utakunywa, utaki umesha. Maana yake ni kwamba we mwenyewe basi dikteta namba moja. Lakini yote hiyo sio dikteta. Yaani maisha ni mfumo, maisha ni utaratibu, maisha ni kanuni. Yaani ni kanuni. Umeona? Huwezi kusema mtu unataka kufanya unachokitaka. Sasa kama wewe mwenyewe watu hawafanyi wanachokitaka kwenye familia yako, usitake wewe ufanye unachokitaka kwa wengine. Hawatakuruhusu. Watakwambia familia yako inafanya unachokitaka. Jana nilitoa mfano wa yule baba aliyekuwa na mambo yamembana kweli kweli. Anaangalia watoto wanakufa, anaangalia watoto hao wamefaulu, wanatakiwa waende shule, 100 hana. Alafu unataka eti tuanze demokrasia ya kuitana familia ya watu 20, tukae hapa tuanze kujadili, tukachukue mkopo, tuokoe we. Sio kwa dunia hii. Hiyo unaota ndoto za usingizini. Hata ungekuwa wewe usingefanya hivyo. Yaani unajua vitu vingine, hata ungekuwa wewe usingefanya hivyo. Hata wewe mwenyewe hufanyi hivyo. Hata baba yako hajawahi kufanya hivyo. Hajawahi kukuitisha mwekae kikao, sasa tunaenda kuchukua mkopo, tunaenda kupeleka hati ya nyumba bondi pale benki. Alafu mmeshindwa kulipa. Vitu vingine unapewa tu taarifa, baba ameshaweka bondi nyumba huko, utajuaga wenyewe. Sasa pambaneni mkalipe, la sivyo nyumba inauzwa. Mtaenda kuishi wapi mtajua wenyewe. Yaani sio udikteta, na uwezi kumpeleka kumshtaki. Mimi sijawahi kuona mtoto hata mmoja. Nyumba ngapi zinapigwa mnada huko mtaani? Sijawahi kuona hata mtoto kesi, nasikia kesi kwenye vyombo vya habari. Unajua baba yetu alifanya hivi, alifanya vile, sisi tumeenda kumshtaki, tunataka nyumba yetu. Sijawahi kuona. Nawaza tu. Mimi najaribu kuwaza. Unajua maisha sio udikteta, maisha ni kanuni. Maisha ni kanuni mpendwa. Sio maneno. Hii nimeanzia kitabu cha mwanzo kabisa mpaka huko kulikoendelea. Sina nilichokiona kinachohusiana na kutaka nifanye ninachokitaka. Nilichokiona ni kutii kwa faida yangu na ya familia yangu. Kutii. Tena kutii sio ile kutii kwa kubabaisha. Unaambiwa kaa. Chap. So unaanza unainuka tu kwanza umesema umeinuka kwanza, kwa nini unaniambia nikae? Kwa nini? Utapigwa shuti moja. Unajikuta kama unafanya hivyo kwa watoto wako. Kama unafanya hivyo kwa watoto wako. Wewe piga hesabu, mtoto amekuja sasa, ameamka asubuhi. Ameamka asubuhi. Tufanye mtoto wa darasa la tatu. Mtoto wa darasa la tatu. Ameamka asubuhi. Shikamoo baba. Shikamoo mama. Mama. Wewe vipi mama? Unajua mama tunakuwa wa kwanza kuuliza. Wewe vipi? Bado hujaenda shule mpaka saa hizi? Mama, mimi nimekaa, nimewaza, nimefikiria, nimeona shule haina maana, shule haina faida, mimi sitaki shule. Sijaona mzazi ambaye atasema sawa mwanangu, Umewaza vizuri, maisha ni demokrasia. Unachokitaka, sasa hutaki shule. Unataka nini? Kuangalia TV. Kaangalie TV ile pale. Huyo mzazi atakuwa taila. Huyo mzazi atakuwa taila. Mzazi mwenye akili zake pale atauliza, umesema? Nimesema mama, mimi nimelala, nimewaza, nimefikiria, nikawa na watu wote wanasoma, wanaishi maisha magumu. Wanaishi wanafanya hivi. Mimi nimeona, mimi yuko darasa 3. Mimi nimeona sitaki kabisa kusoma. Mimi sitaki kusoma. Mimi nataka maisha yangu, nataka niwaze mwenyewe, nifikirie mambo yangu, nifanye mambo yangu. Mimi nataka niwe naangalia TV, nacheza mpira, nafanya hivi. Hayo ndio mimi ninayotaka. Bakora itakayofuata. Bakora itakayofuata hapo. Ah, mbona atakumbuka uniform iko wapi? Mbona ataenda kutafuta uniform mwenyewe hapa, hatakumbuka hata kunywa chai. 200 ya miogo shuleni hata ikumbuka kuiulizia. 200 ile ya miogo anayedaigi kila siku anapoenda shule, na kuhakikishia siku hiyo hatakumbuka kuiulizia. Tutaonana akirudi. Akirudi, vipi za shule nzuri mama wewe, vipi msosi ule pale kula? Haya bwana. Kesho saa 12 ameamka. Vipi? Ah, naenda shule mama, naenda shule. Unajua maisha ni mfumo ndugu yangu, maisha ni kanuni. Kubali, kataa. Maisha ni mfumo. Faida za utii, namba 1, utapata kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahimu alipata kibali kwa Mungu, akawa baba wa imani, akawa baba wa mataifa mengi. Mpaka hivi leo tunasema ni baba wa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Faida nyingine ya utii ni utapata baraka. Utapata baraka. Yaani ukiwa mtii utabarikiwa tu. Utabarikiwa tu. Utake usitake. Hata kama wewe hujataka, baraka zitakujilia, zitakupata, zitakufata. Kwa sababu gani? Wewe ni mtii, ni mnyenyekevu. Kazini watakutafuta, wewe hutawatafuta. Watakutafuta. Trust me. Yaani mimi nakwambia, jaribu. Ishi kwa utii, kwa utaratibu, kwa kufuata kanuni na sheria na utaratibu. Kazi utakuwa uzitafuti wewe. Watu watakuwa wanakutafuta wewe, kwa sababu watu watapeana sifa zako wewe kwamba huyu mtu yuko 1, 2, 3, 4, 5. Yaani hata pale kazini kwako wakiona kuna dalili unataka kuacha kazi, wanakuongeza mshahara. Wakiona kuna dalili unataka kuacha kazi, wanakuongeza mshahara. Kwa sababu wewe umekuwa baraka kwenye maisha yao. Unatii kila unachoambiwa, unaingia kwa wakati, unafanya kazi zako vizuri, kwa wakati unatoka. Yaani uongeze au upunguze, uko vizuri, usio kwazo. Maana bwana, mtu ambaye sio mtii ni jaribu. Umeona? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Hii pia tutasoma katika Kumbukumbu la Torati. Okay, hiyo ya Ibrahim Mwanzo 22 sikuwa nimeisoma. Ngoja tusome. Watu wasije wakasema tunaongea vitu ambavyo havipo kwenye maandiko. Tupo kwenye maandiko. Hii ni neno la Mungu. Tumeanza na kitabu cha Mwanzo kabisa, ujue yani mambo haya yalianza Mwanzo mpaka kwa Yesu. Yesu anakuambia ya Kaisari mpe Kaisari. Alafu nampenda sana Yesu. Nampenda sana Yesu wangu kwa sababu kuna siku ameenda Kapernaum bwana. Yeye na Petro wake. Umeona? Unajua Yesu na Petro walikuwa wanapendana sana. Wameenda kufika kule wakakutana na wale watoza shekeli wale bwana. Umeona? Wale watoza shekeli moja kwa moja wakamfuata Petro. Petro, mwalimu wako huwa anatoa kodi, analipa kodi. Petro akasema anatoa. Petro unamjua alivyokuwa anamtetea haraka haraka. Anatoa. Baadaye wameingia ndani, Yesu akamuuliza Petro, Petro, hivi kwani kodi wanachukuaga kwa wana au kwa wageni? Akamwambia wanachukua kwa wageni. Akasema kwa hiyo sisi wanatuma huru. Lakini akasema ili tusiwakwaze, nenda kachukue hela kule kwa samaki na hivi na hivi, alafu kalipe ya kwangu na ya kwako. Yaani hivyo, utii, utii. Usitafute makwazo ambayo hayapo. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kusoma kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 12.
Ikawa baada ya mambo hayo yote, nitasoma katika jina la Yesu. Ikawa baada ya mambo hayo yote, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka, akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pale pakali mbali. Yaani ni mwendo parefu, anaenda kumtoa mwanaye huyu Isaka huyu, anaenda kumaliza. Hivi watu wanacheza na maisha. Aye. Na sio kwamba alimwambia tu nenda hapo sehemu ambayo ya hatua mbili tu hapo ndoroka tu mbali. Siku ya tatu hiyo wanatafuta tu hiyo, wanatafuta hiyo sehemu ya kwenda kumtolea Mungu sadaka. Mstari wa 5, Ibrahimu akawaambia vijana, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye mtolewaji sadaka. Akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na baba yake akinena, babangu. Akasema, naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama. Isaka huyo ameshashtuka. Akamwambia Ibrahimu, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko. Yaani uone ilikuwa ni process. Yaani sio kwamba Ibrahimu alikuwa anatania. Alikuwa amemaanisha toka ndani ya kilindi cha moyo kwamba yani hapa Mungu yeye ndo anayejua. Yeye ndo amenipa. Kama anamtaka basi mimi namtii Mungu. Haijalishi ni jambo gumu kiwango gani. Na ametembea mwendo mrefu. Unajua Mungu alimpa mwendo mrefu kusudi kama wakugaili agaili. Ibrahimu hakugaili. Fika kule akaanza kujenga madhabahu. Na kumbuka madhabahu ilikuwa inajengwa kwa utaratibu. Sio kwamba unajenga tu madhabahu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Sasa swali langu jingine hapa wapenzi wangu. Hivi angalikuwa ni mtoto huyu wa .com kwanza angefungwa fungwaje kwanza? Mtoto wa miaka 13, almost ilikuwa kama miaka 13 umri wa Isaka. Umeona? Umeona faida ya utii? Mtoto mwenyewe alikuwa mtii, anamwamini babake kwamba babake, na maana pale alimwambia Bwana, Mungu ameniambia nikutoe. Na mtoto kwa sababu ni mtii, akamtii babake. Na huyu baba naye anamtii Mungu kwamba mimi ni lazima nimtii Mungu mwanangu. Nimeambiwa nikutoe. Kwa hiyo hebu weka mikono nikufunge. Akaweka mikono mtoto wa watu. Pa, kafunga mikono. Akaweka miguu, akafunga miguu. Akamlaza. Umeona? Basi bwana. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamwambia kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana wako, usimnyoshee mkono kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa sadaka kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahimu akapaita mahali pale Jehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Amen.
Amen. No comment. Kia kuambiwa unachanganya na zako. Ukitii utapata baraka, utapata kibali, utapata neema, utapata kila kitu ukitii. Tupo kwenye faida ya kutii. Faida ya kwanza tumeiona ambaye ni kibali, utapata kibali. Faida ya pili utapata baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalia Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Na wewe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia, na utakuwa juu tu, wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya. Msipokengeuka katika maneno ni waamuruyo leo, kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Amen. Na kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Bwana atakubarikia. Ukimtii Mungu, baraka zitamiminika kwako. Yaani hutahangaika baraka kuitafuta. Soma vizuri hapa, anasema baraka zitakujilia. Yaani zitakujilia, zenyewe ndio zitakuja. Ndio maana nimekuambia ukiishi vizuri hata kazini, watu watapeana taarifa kuhusu wewe. Watakutafuta watu, yaani wewe kazi zitakuwa zinakutafuta, sio wewe unatafuta kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Baraka zitakujilia. Na baraka hizi zitakujilia na kukupata. Zitakujilia, sio utaenda kuzitafuta. Zitakujilia. Utakachokuwa unafanya baraka inakuja tu. Ukigusa hiki baraka ta, ukigusa hiki baraka ta, ukigusa hiki baraka ta, baraka imekuja. Bwana Yesu apewe sifa kwa utii. Kwa utii. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Haya, tena tunakuja utapata amani. Faida nyingine ya utii. Tuko kwenye faida ya tatu. Utapata